Poa, mambo vipi?
Kwema.
Shwari kabisa.
Anasema wananchi ni kama vile mnatamba tu sasa hivi.
Ah, tunatamba, tunatembea vifua mbele baba.
Tuko level ya juu sana.
Tuko level ya juu. Tuko nafasi ya 9 club bora Afrika.
Nafasi ya ngapi?
Ya 9. Club bora Afrika na Yanga nafasi ya 9.
Mtani anasema mtani yeye alitolewa na bingwa. Nyinyi mmetolewa na mtu ambaye ameshuka daraja.
Brother, mpaka anafika pale kwenye hatua ya nusu finali, huyo sio mtu mdogo. Amuulize TP Mazembe, alishakuwa bingwa lakini alikula ndani nje zote alichezea. Kwa hiyo Yanga tuko vizuri sana.
Yanga mko vizuri Ukisikia jina la Stephane Aziz Ki, nini inakuja kwenye akili yako?
Ni mchezaji ambaye anapewa respect sana. Yaani ni mchezaji mkubwa, anafanya vitu vikubwa kwenye Tanzania hii.
Hivi leo hii ukiamka asubuhi ukasikia nani Engineer Hersi amejiuzuru anahamia upande wa pili, unajisikiaje?
Bwana, nitaumia, lakini sitajua ni sababu gani, lakini nitaumia kiukweli.
Ukisikia engineer kaumia upande wa pili,
Nitaumia kiukweli.
Utaumia.
Yaani nitaumia. Alafu nataka kujua ni kwa nini mpaka kahamia upande wa pili.
Kamua tu.
Ngumu, ngumu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yeah.
Ukisikia Profesa Nabi,
Da, brother, Nabi ni kocha bora. Nabi ni kocha mwenye akili. Nabi anatumia akili nyingi sana. Yaani ni kocha ambaye kwenye ligi ya Tanzania sidhani kama tulishapata kocha wa design ile. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Nabi is a big coach.
Ni kocha
Kwenye mechi ya leo unadhani labda kocha Nabi aboreshe sehemu gani zaidi ili iwe rahisi kwenu nyinyi kuibuka na ushindi? Nabi afanyeje hasa?
Mechi ya leo ni mechi kweli, ni mechi muhimu kwetu na ni mechi ngumu pia. Singida sidhani kama leo watakubali tena kupigika tena kwa mara ya pili, lakini ni kwa upande wetu sisi wana Yanga, hakuna mwana Yanga aliyekuja hapa akawa ana wasiwasi na timu yake. Lakini kiukweli mechi ni ngumu, lakini mimi na imani kabisa tunaenda kufanya vizuri. Kocha Nabi nafikiri ataboresha kikosi. Kuna baadhi ya nyota hawatakuwepo. Kwa mfano tukichukulia kama golikipa Diarra hatakuwepo golini, lakini naamini kabisa magolikipa tulionao nyuma ya Diarra ni wazuri pia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kocha wetu pamoja na wale nyota ambao hawatakuwepo, kocha wetu ana uwezo wa kufanya vitu vizuri sana.
Mchezaji gani hasa ambaye amekuvutia zaidi kwa msimu huu kwenye kikosi cha Yanga au kwenye ligi kuu kwa ujumla?
Brother, ni wengi, yani siwezi kuchagua mmoja.
Wengi, hebu tutajie watatu.
Musonda, Aziz, Diarra.
Mbona wote wa Yanga?
Yes.
Wote wa Yanga. Timu zingine?
Kwenye ligi? Ukichukulia ligi nzima. Mimi kwa upande wa timu yangu ni hao niliowataja. Lakini nikichukulia kwa ligi nzima kuna wachezaji kama wakina Bruno Singida Big Star, kuna wachezaji kama Dickson Kibabage Big Star, kuna Geita pale, kuna striker wao pale, msahau jina. Yeah. Abu Yanga. Ukienda Azam pale kuna Yakamingo, ni kiungo bora sana yule mwamba. Na
Kwenye zile tuzo za wachezaji bora pamoja na viungo bora, watu wengi sana wamelalamika kwa sababu jina la Khalid Aucho halijaonekana kwenye listi ya wale wanaowania tuzo ya mchezaji bora na kiungo bora. Wewe hili umelipokeaje? Unadhani labda kiungo
Yes. Huwezi kumwacha Aucho kwenye viungo wa Tanzania, huwezi kumwacha Aucho. Mzamiru yuko sawa kabisa, Mzamiru yuko sahihi kabisa kugombania ile tuzo, lakini Aucho huwezi kumwacha bro.
Huwezi kumwacha.
Lakini kwa hili, kwa sababu wao ndo wanajua, tumewaachia. Hatuna mengi sana, lakini imetuuma kwa nini hajawekwa.
Wao, kwa wale ambao wako pale, unadhani labda nani ambaye anaweza kuibuka na tuzo hiyo?
Wote wazuri baba.
Nani sasa kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi, big up sana kwa Mzamiru.
Mzamiru Yassin. Yes. Umemkubali?
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Dada yetu.